Ikiwa kama kawaida yetu Tanzania bara tumekuwa ni vinara katika soka, vifua mbele ni jadi yetu. Moja kwa moja turudi katika michezo, ikiwa ni Disemba 10 ya mwaka 2019. Shukrani sana kwa wewe ulichukua hatua ya kuendelea kutufuatilia moja kwa moja Zaleo TV. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe kuendelea kutizama video hii. Kama ilivyo jadi ya Simba Sport Club ama wekundu wa Msimbazi, kila siku wamekuwa ni watu ambao wanatoa changamoto kwa timu pinzani. Sasa moja kwa moja Seleman Matola ametangaza kuwa kocha msaidizi wa Simba leo hii akipokea mikoba ya aliyekuwa kocha msaidizi wa timu hiyo. Seleman Matola amesema kuwa amerejea nyumbani na anaamini kwamba atafanya kazi kwa ukaribu kutokana na uzoefu aliyoweza kuwa nao. Lakini pia moja kwa moja akaweza kufunguka na kuzungumza na mashabiki wa soka pamoja na wapenzi wa Simba Sport Club. Aliweza kuzungumza haya machache. Nimerejea nyumbani na nina imani ya kufanya vizuri zaidi. Nahitaji sapoti kwa mashabiki kutokana na kutambua vema falsafa ya Simba Sport Club. Nilikuwa ndani ya timu ya Simba kwenye timu ya vijana. Kwa sasa anaendeleza gurudumu kwa kushirikiana na benchi la ufundi. Ameweza kuzungumza hayo mtu mzima Seleman Matola. Matola alikuwa kocha wa Polisi Tanzania, aliweza kuvunja nao mkataba wake wa mwaka mmoja baada ya kufikia makubaliano mazuri na uongozi wa Simba Sport Club, na kwa sasa timu ya Polisi Tanzania ipo chini ya Malale 50. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kupitia YouTube channel yetu kuendelea kupata habari na taarifa mbalimbali, na hiyo ilikuwa ni moja kati ya taarifa kubwa iliyokuwa ikigonga vichwa vya habari leo Disemba 10 ya mwaka 2019 kuhusiana na Seleman Matola kuwa kocha msaidizi wa timu ya Simba Sport Club ama wekundu wa Msimbazi. Shukrani sana, panapo majaliwa tutaendelea kukujuza hapa hapa kwa habari za michezo na burudani.